Uongozi wa Yanga umefunguka ishu ya mshambuliaji wao wakati kipenzi cha mashabiki Fiston Kalala Mayele kuhusishwa na kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kumekuwa na tetesi nyingi za Kaizer Chiefs kumtaka Mayele. Yanga wametoa tamko rasmi kuwa mzee huyu wa kutetema hataondoka kutokana na kuwa na mkataba wa kuendelea kupiga ndani ya kikosi ama klabu ya Yanga. Kuhusu Mayele kutakiwa na Kaizer Chiefs, mhamasishaji wa Yanga Haji Manara amesema kuwa mchezaji huyo bado ana mkataba kuendelea kuitumikia Yanga, huku akisisitiza kuwa hakuna timu hapa nchini ambayo itaweza kumsajili mchezaji huyo. Sasa hii ni taarifa kuhusiana na Mayele, mzee wa kutetema kama tunavyojua, lakini mwisho wa siku wamesema kwa hapa nchini hakuna timu ambayo inaweza kumsajili. Hapa nahisi kwamba kama unapigwa kidongo hivi Simba kwamba hawezi kumsajili Mayele, lakini haya maneno amesema Manara. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, kama Kaizer Chiefs watakuja kuweka mpunga ili wamchukue Mayele ama Mayele ataendelea kucheza katika kikosi cha Yanga mpaka msimu huu unaisha. Mimi na wewe hatujui, lakini mwisho wa siku hii ni ligi na mchezaji anatamani kucheza na kupata mafanikio makubwa zaidi ya kifedha na vitu kama hivyo vingine vingi tu. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu hapa Mandai TV ndio sehemu pekee ambako wewe utapata kujifunza na kujua vingi na kwa kina zaidi. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutahabarishana, tutajuzana vingi na kwa kina zaidi.